Ah, huo moto kazi unayo.
Mazi, nimekuona kama umerudi mamkubwa.
Nimerudi mke wangu.
Hebu sema kabisa uloniletea hawa ni kina nani? Wifi zangu, wafanyakazi wa ndani, maana wamekuja siwaelewi, sura zimenyata mamkubwa, wenyewe mjikwai.
Sio kweli. Uone kabisa watoto wazuri, watoto warembo hawa. Mtoto ni weusi wa kuteleza.
Mifi yako.
So wifi bwana, acha kuogopa ogopa. Sikiliza nikwambie ukweli.
Ehe.
Wewe mke wangu, unajua tumeishi kwenye ndoa au miaka 6 7, sawa?
Na hatuna mtoto wala asijawahi kukuona unaniletea wifi. Nashangaa nasema wifi yako huko anakushikashika.
Na wala mate sijawahi kutema, eti sijawahi kutema. Hujawahi kutema.
Ndio.
Vitu vya ugwado ugwado hujawahi kuniagiza, ndimu, sijui ni maembe.
Ni kina nani ambao umeniletea XXL huyu kama huyu XXL huyu si anavaa zile nguo size za mwisho kabisa huyu.
Sasa zile ambazo nilizokuwa nimekununulia hazikutoshi, anaweza akavaa huyu.
Nani kwani?
Sasa tulia, mbona una haraka? Hawa hapa huko nilikoenda huko. Si nilikwambia naenda mkoani Lindi.
Ehe. Ulisema unaenda kufanya kazi mkoani.
Sasa nimeenda nimefanya kazi kweli sasa mke wangu.
Kwani huyu nani mume wangu?
Tuli.
Mwana ananichanganya mara wifi mara hebu sema onyesha maelezo.
Subiri utambulishe.
Jamani, basi tutambulishe basi kwa wifi, mbona usemi?
Eh.
Hakuna ushida. Sikiliza mke wangu. Hawa hapa ni wake zangu nimeoa huko.
Toba!
Eh.
Chineke, Chineke, Chineke. Unasemaje?
Sasa
Unashangaa nini?
hujanisikia au unataka upate faida?
Nashangaa, si ni wake zake, hujasikia udharau.
Eh, wake zake.
Aya, mimi mke mkubwa ndo mke wa kwanza, mke wa pili na watatu nani?
Hao wote nimeoa kwa pamoja. Sasa sijajua wa kwanza nani hapa.
Mimi hapa.
Kwa hiyo nyi wake wenzangu
Eh, mke mwenzako.
Sio, unaona mtoto ana rangi rangi huyu. Haya.
Eh, na shepu, umeona shepu hii?
Mwambie lako hilo.
Ah, huo moto kazi unayo.
Mazito, naona umeniletea wake waliochangamka. Sasa jamani, wake wenzangu, nataka niwape sheria za humu ndani.
Eh. Eh, toa.
Sasa hawa ngoja kabla hujatoa sheria, hawa ndio wale wanawake ambao wakiwa kunapigwa Kigoma antikisa moja moja mara moja
Ndio
Eh.
moja.
wao. Moja linapanda, moja linashuka.
Ehe, umeelewa hapo eh?
We mambo si una.
Hujanijua mamkubwa, mko vizuri hata kwenye sekta ya mdomo.
Eh.
Mbona utayakanyaga? Kwanza nataka niwape mikakati na sheria za humu ndani.
Kwanza ungekuwa uko vizuri ungeletea wake wenza. Ukiona hivyo yani huna chochote,
Nashangaa.
Wewe XXL unaongea nini XXL?
huna moja wala huna mbili. Wewe tulia, toa hizo sheria tukusikie. Na tukiona zinasumbua tunazipangua.
Picha linaanza, picha linaanza. Tunalala wote kitanda kimoja.
Ha, so shida babu, so shida
Kasema nani?
Hilo halina shida.
zangu. So shida zangu. Yaani kwenye hiyo kitanda kimoja ndo utahama nyumba mwenyewe.
Kile kitanda kwanza si futi 5 kwa 6. Mimi nataka niweke 8 kwa 4.
Ah, hapo umenena.
Hiyo sheria ya kwanza.
Godoro napeleka kwa fundi, tunalishona, tunaliongeza kati.
Tunapeana zamu, mimi Jumatatu mpaka Ijumaa, weekend nitawachia hapo. Kama sio zamu yako unaweza kulala uvunguni. Kikubwa tunalala chumba kimoja. Kingine hapa, mimi sipiki, mimi sina mke mkubwa.
Hey.
Kwani ndio mtakuwa mnanipikia?
Sasa washakuwa wafanya kazi.
Nani dada wa kazi?
Hey.
Anapeana zamu.
Nani dada wa kazi?
Wewe ndo utakuwa kupika.
Labda wewe ndo dada wa kazi. Wewe ndo utatupikia. Umeshindwa kazi kwa mume,
Yeah.
Kwa hiyo mnajileta mkiwa mmechachuka mamkubwa.
tumeleta sisi. Yaani nakwambiaje, umeleta sisi, wewe hujiwezi.
Tutakusubiri hapa mezani.
Wewe ndo utakuwa dada wa kazi. Upo.
Mnasemaje?
Unasemaje?
Eh.
Nyinyi mnaandikia talaka leo hii.
Hujasikia udharau?
Kwanza ondokeni kwangu.
Andika, hatuondoki.
Ondokeni kwangu.
Hatuondoki.
Mimi ndo kama nilivyokueleza tokea mwanzo hapo. Ni mtaa wote huu sijaona mwanamke nzuri kama wewe. Kusema kweli sijui nikwambiaje. Mimi wewe nakulavu, nakupenda. Nipo ndani ya mtima wako, ndani ya mtima. Upo ndani ya mtima wangu. Nikubalie bwana mama na nikubalie.
Ah, jamani, ndio hadi unapiga magoti.
Mali wewe kwa somoe, mimi nimevutiwa na wewe.
Basi sawa, unanipenda. Ah, vipi kuhusu mkeo?
Mke wangu mimi hakupendi.
Lazizi naona ndio umefika mamkubwa.
Bwana wewe.
Nimekusubiri mpaka nimekusubiri tena. Oh, nakuja na usafiri wangu, kumbe unakuja na mitano tena.
Si unajua tena ukipata pata vihela kidogo.
Ukipata viela wapi? Tunajua wewe si mjumbe, tunajua wajumbe mmepewa na mama.
Baba unanitangazia hivyo sawa.
Sasa nakutangazia, kwani hiyo siri?
Mimi sio siri, lakini sasa hivi usafiri umeuona.
Nauona mamkubwa.
Umeuona?
Mitano tena hii nakwambia.
Umeuona eh? Sasa hakuna shida.
Kwa hiyo hapa tukiamua kutoka hapa mpaka Morogoro tunafika.
Kwa nini usifike wakati mafuta yako ni miguu tu?
Yaani ule ushibe uanze
Kwanza kustroll away.
kazi iendelee.
Na kusikiliza leo tunaenda wapi au uliniambia unataka kunitoa out leo au bado?
Yaani mimi bado kwanza nataka nikupe siku na tarehe bwana na muda.
Kwanza siku zenyewe. Siku na tarehe ya kunitoa out. Au mimi niko tayari, napenda kutolewa out.
Uko tayari?
Niko tayari bila shaka.
Ah, sio kweli.
Na mitano tena mimi nakaa nyuma umekaa mbele.
Ehe, umeona?
Utaniambia nini mamkubwa?
Sema wewe utakalia bomba.
Ai, kukalia bomba.
Utakalia bomba.
Hamna tatizo, mbona mimi niko tayari.
Upo tayari kukalia bomba?
Niko tayari muda mrefu ndani ya mitano tena.
Basi kazi iendelee.
Kazi na utu mamkubwa. Wewe ujikwai.
Sasa mimi nimepanga siku maalum, hiyo siku ndo mimi nitapumzika, kwenda kazini siendi.
Ehe.
Shughuli zozote siku hiyo nitazisitisha hizo.
Unataka ndo tutoke hiyo siku.
Tunatoka hiyo siku, si tutatoka?
Hakutoka lazima tutoke out.
Lazima tutoke ndio. Tutachagua sehemu nzuri kwenye mgahawa, si restaurant, tutakuwepo hiyo siku.
Niambie wapi ni lini? Wapi na lini?
Hiyo nataka tutoke siku ya Oktoba 29.
Mo 29. Wewe unasemaje?
Sasa ndio tarehe yetu ya kwenda kufurahi.
Yaani tutoke Oktoba 29.
Ndio nataka nikutoe out.
Unitoe mimi out Oktoba 29.
Ndio.
Tutoke.
Sasa utaki.
Kwani mimi mtandaoni sipo? Mimi unafikiri siogope kinilambe?
Mali wewe mambo wako, mbona sasa unataka kuniangusha?
Wewe unaniambia masuala Oktoba tunatoka Oktoba tunaenda wapi?
Sasa tutakwenda kufurahi, kujirusha, kula bata.
Tarehe 29 ndio tutoke. Wapi hiyo?
Si hapa.
Wewe unataka kuniponza wewe. Wewe unataka kuniponza, umekuja na mitano tena unidanganye ili Oktoba ukanichomeshe. Mamkubwa, Oktoba mimi sitoki, Oktoba na tiki.
Mimi nishaandaa hela yangu bwana, kula bata.
Wewe hujui kwamba hiyo siku kuna watu wanataka kufanya majambo yao.
Kuna watu
Wanataka kufanya majambo yao Oktoba 29.
watu mimi nawaombea wavunjwe miguu bwana. Watatuharibia ratiba zetu. Sasa mimi nishapanga
Mimi sitoki. Tafuta tarehe nyingine na mwezi mwingine, ila Oktoba 29 sitoki, toka mwenyewe. Oh, jikwai.
tutatoka bwana Lazizi bwana.
Tutoke na nani?
Wewe utake chips?
Kuanzia leo mimi na wewe tutakuwa tumeshaachana ujue.
Wewe utake chips yai?
Nani? Eh?
Chips yai utaki?
Kama unataka kunitajia tena vurugu unasemaje? Chipsi.
Ugali na lilende.
Jamani, unanitajia vitu ninavyovipenda, basi hamna shida, Oktoba tunatoka.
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 Sasa. Sisi hatufanyi fujo, sisi tunaenda kwenye kufanya starehe.
Tunatoka tu.
Basi sawa.
Basi hivi nipatie basi tuondoke.
Ioshe yoshe kidogo hapo itoke toke vumbi alafu sawa.
Hamna tatizo. Kwa hiyo sasa nikajua ndo unapanda tuondoke.
Wataka bado si tarehe bado.
Mpaka tarehe 29.
Oktoba.
Yaani kutoka asubuhi na chikwili mpaka sasa hivi jua la utosi mamkubwa, sijapata mteja hata mmoja. Nimetupiwa zongo jamani. Au nirudi kwa mganga wangu Sumbawanga, maana biashara imekuwa ngumu. Toba. Hey, we kaka. Wewe umekufa umezima? Au mlevi huyu kashakunywa mipombe huko akwambia kachanganya mapombe. We baba we. Na anajamba. Anaachia mishuzi. Hey, wewe mwenzetu. Hey, wewe. Mazito. Aha. Huyu hapa, huyu anataka kuniletea kesi huyu. Yaani mambo sijui mtu anakuja kudondoka dukani kwako unapewa kesi. Hey, unamwagia mimaji huyu ataamka. Tunakishamka na mtia bakola, kwa nini unakuja kufa mbele ya duka langu? Kumbe huku kuna maji mengine. Wewe. Umeamka? Haya mwenzetu, hebu tuongee vizuri. Haya vipi kuja kufa kwenye duka langu, kijenge duka changu. Tena unakuja kufa mbele kabisa. Kulikoni mwenzetu, wewe ujikwai?
Sasa habari gani hizo?
Habari gani nini wewe unakuja kunipa kesi hapo unakuja kufa?
Yaani nimeanguka nimezimia kwenye duka lako, baada unipe juisi ya miembe miembe umeweka dukani huko unanipa maji.
Wewe umekuja kuzimia kutaka juisi.
Sasa uko hapo dukani hiyo juisi yako inafanya kitu gani?
Ina maana wewe umekuja kuzima hapo unataka juisi kubwa kubwa eh.
Habari sasa angalia umeshaniloe. Mimi nilijua utanipa juisi niinywe, unanitolea maji hapo.
Hivi unajua ya maji yenyewe nimetoa sili nimefungua pale nimekuja kumwagia wewe hapo na nilipe langu. Yaani kama kumbe ulikuja kwa sababu baba nilipe langu.
Sio kweli bwana. Mimi lengo langu nizimie hapo unipe majuisi, makeki keki uliweka dukani, unanipa maji afu unanimwagia.
Ndio plani zenu mnakuja kuzima kwenye maduka. Hebu toka hapo. Usiniletee nuksi. Mshanzi mwili mzima una hata haya.
Cheka na mipazo tufurahi pamoja.
Na weka.
Nani? Samahani, nakuomba mara moja.
Ba,
Nakuomba.
habari za leo?
Salama.
Salama. Haya, ulikuwa una shida gani?
Ndio nakusikiliza yani.
Ba, yaani uniite wewe kwa mdomo wako tena unakuwa unanisikiliza mimi?
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Ba, sio kweli. Sio kweli bwana. Kama unacho kuongea mimi naenda zangu bwana.
Nani, sikiliza. Cha kuongea ninacho.
Ba, sasa unacho unanifanyia hivi. Hivi ndo ni sasa nijiongeze kitu gani?
Jiongeze, jiongeze. Unaona Christmas ngapi hapa da?
Hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam. Hamna bwana.
Bado.
Mimi sina chochote hapa unavyoniona. Na nguo zangu tu hizi. Sijui ulikuwa unasemaje?
Tazama. Ujiongezi?
Sasa nijiongeze nini, kichwa, miguu? Mbona ueleweki?
Basi ngoja nikwambie tu. Nifike kwenye pointi maana inaonekana wewe mgeni wa hili jiji mamkubwa wewe jikwai.
Ndiyo.
Sasa mwenzako kwangu nyumbani kwangu gesi imeisha.
Ba, pole.
Wewe ujikwai.
Sasa imeisha kwenye nini? Kwenye tumbo. Yaani gesi imeisha kwenye soda. Yaani ntwala. Sijaelewa hapo.
Yaani wewe baba nyinyi ajiongeze, ni kwamba gesi imeisha. Yani
Sawa, ndio gesi imeisha. Gesi inakaa sehemu nyingi. Gesi tumboni, ukijamba gesi itoki. Yaani ndo nataka kukumanya vizuri hapo, sijakumanya.
hujajiongeza chochote yani?
Bah, sio kweli.
Jinsia zako zimetimia kabisa, una matatizo?
Zote mbili zipo, ya mbele na ya nyuma.
Zote ziko sawa, zijaguswa.
Ziko sawa.
Wewe ujiongezi, kwani ujiongezi jamani, ujiongezi eh?
Sasa ndo unifafanulie gesi gani?
Yaani kwamba mi najiuza.
Wewe.
Najiuza.
Bah.
Kwa hiyo wewe fika bei usababishe mimi watoto wangu nyumbani na mimi wakale, fika bei.
Sasa unajiuza. Ndio kwanza nasikia leo binadamu anajiuza. Bah. Huku mjini kuna biashara nyingi.
Najiuza. Kwa hiyo umeshanielewa hapo. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sasa sawa, unajiuza kitu gani? Nywele, miguu.
Kitega uchumi.
Sasa kitega uchumi gani?
Wewe hujui kwamba wanawake wana kitega uchumi? Wasikiliza, usinichanganye. Najiuza mimi hapa mimi mwenyewe najiuza, yani kwamba kuna kitu ninakiuza, ninakutunuku, nikupe mapenzi, nikikupa mapenzi unanilipa, ukishanilipa mimi namalizana na mambo yangu eh.
Bah, sio kweli.
Kwa hiyo sasa wapi mjumba ndo huo wako sasa.
Mimi sina hela za korosho bwana. Niache. Sina hela za korosho, niache. Bah, msimu wa korosho bado. Kule kwetu Lindi kule mkoani kule. Msimu wa korosho ndo wanawake wanatupapatikia.
Yaani mimi sipendi mimi nikitongoza mtu alafu anakuja kuniletea.
Ah, sio kweli bwana. Ah, sio kweli.